Thank you very much, Prime Minister. I'm just finalizing. Okay, sawa, I think daktari ameongea hapo and I want to assist the governor also to answer daktari. Hapana mkae huko nje mnangoja kura ikifika ndio mnakuja huko. Tunataka mjenge hospitali hapa, mfanye kila kitu hapa. Hiyo ni kitu tunataka. Hata nafikiri huko Kakamega ni private investor. Kwa hivyo we want you to invest back home. Ndugu yangu mbunge wa hapa, nimeona juzi unaongea mambo ya public participation. Sisi watu wa Busia ndio tunakubali mambo ya public participation, lakini tunataka public participation on things that matter. Tunataka kama mnakuja huku, kama ni finance bill, leta hiyo finance bill tufanyie public participation. Kama ni mambo mengine ile inahusu wananchi, leta. Hapana kimbia hapa kwa sababu mnataka kuvuta mtu mmoja kazi. Hiyo vitu hatutaki. Tunataka issues that matter. Governor, karibu.
Haya. Haya, asanteni. Nafikiria kanisa imekuwa wakarimu sana na hatutaki tuharibu hiyo uhusiano. Father Ndubi, najua tumekuwa na wewe hapa sana, lakini umetoka mbali kwa sababu sijui uko Naitiri kule kuja kuzika rafiki yako na Mkatoliki halisi. Hata mimi ni Mkatoliki. Najua juzi kulikuwa na watu tulituma kule, nafikiri walikuwa wanaenda Shimba Hills, sijui kama mlipatana nao. Walikuwa Catholic Men Association. Walitoka hapa wakaniambia wanataka niwapatie basi waende huko. Sasa sijui ndio kama huko kwenyu, lakini wewe nimesikia unaongea Kwale Masindani, yaani Masinde ni Masinde ni. Asante. So mmepanda mbegu mzuri, mmetuwakilisha vizuri. Mzee vile nimesikia amekuwa ICDC, amekuwa Investment Promotion Center, na hiyo ndoto yake imeanza kuonekana hapa. You are very much aware katika hii constituency ya Matayos tuko na mradi mkubwa sana ya investment, ile ya Export Processing Zone na ile ya County Industrial Park ambazo tunaweka pale na Sewa. Ile EPZ imesonga karibu kabisa, iko karibu 80%, imebaki 20% tumalize. Ile County Integrated Industrial Park pia inang'ang'ana na pia they are almost at 50%. Na tukimaliza hizo vitu zitakuja kutupatia opportunities na watoto wetu nafasi ya kupata ajira, kwa sababu wengi mnafahamu hapa Busia, kutoka mambo ya hii mpaka ibadilike ikuwe ile one stop border point. Vijana wetu wengi wale walikuwa wanafanya clearing, forwarding, nini, hiyo maneno iliisha tu technology. Lakini ukiangalia biashara ya Kenya na Uganda nayo imeimarika, lakini haifaidi watu wetu. So hiyo ndio kitu tunajaribu kubadilisha, kufanya hii Busia iwe ile kitu tunaita logistics hub. Hapana vitu ipite tu ati kazi yetu ni kufungua gate matrela kupita. Tunataka tuwe integrated in the economy of East Africa. Hiyo ndio inaweza inua uchumi wetu, na ndio watu wengi, hata professional vile umesema Dr. Simiyu, tuko na changamoto kwa sababu hata wageni wengi ambao wanatutembelea wanatuuliza, "What is wrong with Busia? You seem to be playing in a league that you are not supposed to be playing." Even your own colleague, if I remember Dr. Kamarogo, when we met in Kisumu, they were also raising the same issue. We have so many professionals, lakini mnafahamu tujitume, tusiwe tungoje kwanza tutumwe, tukuwe watu wa kujitolea kusaidia jamii yetu, tujitume wenyewe. There is opportunity. We are very open people. There is opportunity. Mimi hizo board vile umesema, umeuliza mwenyewe, by Monday nitakuwa nimekuweka kwa board, kwa sababu hii mambo ya hospitali inanisumbua sana na ninataka unisaidie kwa board. Na unakumbuka you have a history, so ukikuja wewe utakuwa tu unaangalia, because we try to plan things but we are not moving. Sasa hivi tumepitisha FIF bill, tumeleta madawa kwa hospitali, lakini bado unaambiwa madawa hakuna kwa hospitali, lakini ukienda huko madawa ziko. So there is a problem that we need to be tusaidiane to sort, because si ni watu moja, ile watu wanaumia ni watu wetu. Vile mama amezungumza hapa, we are dying from curable diseases just because of small things here and there. The same thing Dr. Kamarogo, dying from treatable diseases, and yet Busia has got a galaxy of professionals. Mama ameongea hapa that there was a doctor, ukiuliza unaambiwa tu ni fulani, enda kwa fulani, enda kwa fulani.
We need to integrate that system. I hope hii mambo tumekuja nayo na on social health kwamba itatusaidia kuliko vile hii NHIF ilikuwa inatusaidia, so that tuweze kusaidia watu wetu. Ni siku ya matanga, sitaki kuongea sana, ile tu ujumbe nitasema, mzee Masinde, mnatuongoza vizuri kama wazee wetu, mnatushauri pahali tumekosea, mturudishe kwa line. But I also want to say, during your era, you people served with a lot of integrity. Ukiona viongozi wale walikuwa kwa serikali zamani, the politicians, they served with a lot of integrity. Na hii, this is what we are suffering from today. Hii maneno mingi unaona hizi shenanigans is because sometimes leaders wamekataa kuobey chapter 6 of the constitution. And you know how it was bastardized when it was passed in Bomas. It was the first chapter in our constitution to be downplayed. Na hizi shida mingi ambazo tunapata inatokea hapo. Because wewe huwezi kuwa kiongozi and you have got so many questions. Tuko na auditor generals, we have oversight from parliament, we have oversight from the Senate, but we are not doing our real things. Ukienda huko ile maneno inafanyika huko is completely the opposite of what is supposed to be done. Na Odanga unajua nini inafanyika huko. All of us know. That is where the problems are. Hata hii maneno unaona saa hii, we are not being told ukweli wa mambo. Lakini pia ukweli wa mambo, you cannot be a national leader and every day you are reminding people about tribalism. That is not integrity. Hiyo lazima uoneshwe mlango. So speaker, hii kitu ni important. Hii kitu ni important. Because you can't be a national leader and every day kazi yako ni mlima mlima. I mean, so what? Kwani sisi na sisi si wa Kenya? Mara shareholder, mara mlima. Hata kama hatuongei, we have something to say. Because we can't be unabagua wa Kenya. Democracy means wewe ukichaguliwa, you are the president, you are the vice president of everybody. Lakini wewe unatuchosha na shareholders na mlima. Even now you are threatening us. Ati sijui nini ikifanyika, ati sijui nini itafanyika. What will happen? You will go home and Kenya will just go on. Ngoja aende nyumbani ndiye atajua. Mwenye atakuwa kura alikuja juzi. Ndiye atajua uchungu ya hii maneno. Because some of us have been around kidogo. Because that's your boss. Huwezi kuwa unapatiana conditions kila saa, kila saa. Respect your office. Eh? Hapo ndio pahali shida iko. So and our leaders must be held to account. I was in Nyeri and I told them the same. Mnapiga hii chorus lakini mwishowe kuna mtu atalia na ndio hii imefika. Somebody sahi analia and whether he likes it or not, how will they work? Even if you have integrity, watafanya kazi namna gani? It can't. And the whole country is not going to back time because of an individual. Hiyo ndio maneno sisi tunaweza kusema. Hapana ogopa sana. Hapa pole. Sasa mundu nakwa ni mwiruha. Ndio. Oya kuireza munyika kidogo, hadi munyika kwesisala siko amumisa. Otherwise, sina let me respect the church so that eh? Okay. Let me respect the church so that I don't talk beyond that. Iko maneno mingi tunaweza kusema. But town mzee tunatengeneza. Busia is going to be a proper municipality. And you remember, despite the challenges, watu wameanza kuona sasa what we wanted to do. And we are going to do more. Ile tu kitu nang'ang'ana ni hii barabara. Na Odanga tunafaa tusaidiane. Hii Budoko ikikuja hapa Maenje ikienda hapo Farmers pale kwa mzee kubebea. Tunataka hii bypass. It's just 12 kilometers. Na tukiongea mzuri mimi najua tutasaidiana. Hii barabara tunafaa tusaidiane ikuje hapa because hii ndio town yetu. Ya mwisho, najua Senator Omtatah alikuwa hapa na aliweza kutoka kwa sababu alikuwa anaenda matanga ingine, lakini Senator Omtatah pia ametoa rambirambi zake, amesema pole, amesimama na familia. He had to rush somewhere else in Budalangi where we also have got another funeral, lakini ameleta rambirambi zake kama seneta wetu wa hapa Busia. Asanteni sana na asante kanisa na asante Father Ndubi kuja kutuombea. Thank you and God bless you.
Ni Profesa Egesa, nikasema hapa Mungu amenitembelea. Yes. So nataka kusema kwamba watu wetu muende shule, msome. Kama una degree ya kwanza ongeza ya pili, ukiwa na ya pili ongeza ya tatu. Si namna hiyo? Watu wasome.
Na mwisho, ndugu yangu governor, karibu hapa Busia, Matayos, karibu kwa village yetu. Na mimi nataka kukusaidia kuomba serikali kuu, hazina kuu itume pesa katika counties, because devolution inaumia. Kuna wafanyikazi wamefanya katika hizi counties karibu miezi mitatu minne hawajawahi kupata mshahara. And I think this is something that we need to work together. Hazina kuu irelease pesa haraka haraka. Wao watu wako na watoto shuleni, wana matatizo ya magonjwa na kadhalika. Yangu yataishia hapo. Leo sitasema siasa kwa sababu mimi niko bungeni na kazi yangu ni kufanya kazi. So yangu ni kufanya kazi. So wacha nichukue nafasi hii nimkaribishe Mheshimiwa Governor ambaye mwenyewe atafanya na protocol yake. Kuna speaker yetu Odilo, MCS na kadhalika, yeye mwenyewe atajua vile atahandle watu wake. Poleni sana familia.
Asante sana Mheshimiwa Odanga, familia ya mzee wetu Mario, kanisa, mzee wetu Masinde ukiongoza hawa wote hapa na waombolezaji wote,